Mwenyekiti. Sasa umepiga hapo namba MC Chatanda, eh? Umepiga? Mwenyekiti wa UWT Taifa Mheshimiwa Mary Chatanda ndio anashuka katika ukumbi huu wa Grand Melia. Na Mheshimiwa Chatanda ameongozana na makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe wake pamoja na Mheshimiwa Subira Mgalu. Habari ya visiwa vya Unguja?
Salama kabisa.
Tupo hapa Michuzi TV kwa ajili yako. Tunaomba utueleze kama UWT mmejipangaje katika kumpongeza Dr. Mwinyi miaka mitatu na kuzungumza na wanawake wa baraza hili Tanzania.
Mimi kama mwenyekiti wa UWT Taifa pamoja na makamu wangu Bi Zainabu Shomari na wajumbe wa kamati ya utekelezaji taifa, tukishirikiana na wajumbe wa baraza kuu, tumeamua kwa makusudi kabisa kuja kufanya shughuli ya kumpongeza Rais Dr. Mwinyi, mwenyekiti Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Visiwani. Tunasema tunakuja kumpongeza kwa sababu amefanya kazi kubwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM. Mambo makubwa ameyafanya, na ukiangalia kazi alizozifanya amemaliza ilani. Sasa tumesema kwa kazi hizo ambazo amezifanya na mwenzetu amemaliza mapema kabisa, miaka mitatu tu kamaliza ilani. Tumeona hatuna sababu sisi UWT ya kuto kumpongeza. Kwa hiyo tumejipanga, tumekuja kumpongeza kwa sababu amefanya mambo makubwa. Hakika anastahili mitano tena.
Unatoa wito gani kwa wanawake wa Tanzania nzima na kwa visiwa vya Zanzibar na Unguja?
Natoa wito kwa wanawake hususan kwanza Zanzibar, kwamba wanawake wa Zanzibar waone kwamba wamempata rais ambaye anawajali, kwa sababu miradi mingi inatugusa sisi wanawake, zikiwemo zahanati, vituo vya afya, hospitali, hizi barabara, hizi skuli, maji yanatugusa sana sisi wanawake. Kwa hiyo wanawake wa Zanzibar wajue kwamba wamempata kiongozi bora ambaye anawasimamia shughuli zao ambazo za kila siku zinazohusu wao kila siku. Kwa hiyo tunasema, mimi nawaagiza kama mwenyekiti wa UWT Taifa kwamba safari hii ifikapo 2025 UWT tutamwokotea fomu, tutamjazia yeye, atafanya kazi ya kuisaini tu, alafu naambia twende tukusindikize kurejesha. Akirudisha tutafanya kampeni ya kufa mtu, ya nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, godoro kwa godoro, hadi kuhakikisha kwamba anashinda, na atashinda ushindi wa kishindo, kwa sababu hakuna mwananchi ambaye hajaona kazi alizozifanya. Kwa wale ambao hawaoni, wana sababu zao tu. Hata watoto wako nyumbani mnaweza mkawa mnatofautiana. Watoto wengine wakaona wewe ni mama bora, lakini mwingine anasema na mama huyu bwana. Lakini sisi tunasema Dr. Mwinyi amefanya kazi kubwa.
Swali la mwisho, una ujumbe gani kwa chama kingine kinachoitwa chama cha watoa taarifa, wewe kama mwenyekiti?
Kwa vile vyama vya watoa taarifa hata wao wenyewe wameona kazi zilizofanyika. Tukubaliane tu, watuunge mkono, wamuunge mkono rais wetu Dr. Mwinyi kwa sababu anafanya kazi. Kupinga tu hivi hivi bila kupinga tu hali mambo yanaonekana haina maana. Wabaki na upinzani wa kusema wao ni wa upinzani, lakini kwa maana kumuunga mkono kwa juhudi kubwa za maendeleo zinazofanyika, tuungane pamoja katika hili kumpongeza rais wetu.
Asante sana. Huyo ndio kiongozi wa jeshi la mama. Jeshi la mama linaongozwa na CDE Mary Chatanda ambaye sasa anakwenda kuongoza kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania. Hapa amezungumza vitu vingi. Wale watu wa taarifa, kazi kwenu. Wanawake wameamua, wanamchukulia fomu Dr. Mwinyi na hakuna kitakachobaki, ni kivumbi katika visiwa vya Unguja.